Wa Mamelodi sasa hivi si ile timu kapewa, kawapa African Football League ambacho ni kitu walikuwa Mamelodi wanafanya nini? Wanaso. Pitso Mosimane naye vile vile alikuwa mwalimu msaidizi. Kwa hiyo walimu wengi, Aliou Cisse alikuwa mwalimu msaidizi, sasa hivi kakabidhiwa timu ile pale, national team ya Senegal barani Afrika sasa hivi ndo namba 1. Kwa hiyo vitu vingine tusiangalie sana rangi, tuangalie uhalisia wa kitu, au tuangalie na historia ya timu. Simba hatuna historia na walimu wa kigeni. Walimu wa kigeni wote wanaishia robo. Mara wanatutoa tuingie makundi, mara tunaishia robo. Lakini walimu wa kigeni unapomzungumzia 74 huyu Paulo nani? Paulo Max. Sawa, Paulo Max ameipeleka Simba, yule ni Muha, mtu wa Kigoma, ameipeleka Simba nusu finali ambayo mpaka sasa hivi tunaaso, tunashindwa kuifanya nini kuipata. Abdalla Kibaden ni Mtanzania, ni legend wetu, ni mchezaji wetu, lakini ameipeleka wapi? Ameipeleka timu finali ya kombe la shirikisho. Unapozungumzia nani? Yule Mkenya James Senge ameipeleka Simba kwenye makundi kwanza 2003 tunamtoa bingwa mtetezi Zamaleki. Zamaleki ambayo ya moto limetoka kucheza na Juventus, Juventus ya kina Zidane, ya kina Gattuso, lakini mwisho wa siku Simba inaenda kumtoa nani? Zamaleki. Kwa hiyo sisi hatuna nyota nao walimu, basi tunang'ang'ania. Mgunda akatupeleka makundi, tena makundi yenyewe pointi 12, mechi 4 pointi 12, goli 8, karuhusu goli moja, tena goli lenyewe Kennedy anateleza na ushika mpira penalti, lakini chuma ilikuwa ngoma pointi 12 goli 8. Sasa mwalimu kama huyu kwa nini tusimwamini? Leo tunatoa tunamchukua tunaenda kumpeleka kwenye timu ya kike. Anatakiwa aaminiwe, atafutiwe makocha wazuri, benchi la ufundi ile linone, sawa, apewe mwalimu wa fiziki mzuri, apewe mwalimu wa msaidizi mzuri. Umeelewa, ambaye anaweza akampa mawazo mazuri ya kutulia. Mimi naamini Mgunda atufikisha mbali. Na wachezaji watatu wanne, sawa, wa nguvu, sio wachezaji unakusanya 8 unatuletea. Usajili mdogo wa gharama kubwa ndio unaweza ukatufikisha si mbali, lakini sio wachezaji 8 wa 200 200 hao. Kila siku tutakuwa tunapiga maktani.
Au sio? Haya basi, wana Simba tumefurahi sana sana tena sana sana, wengine mpaka wamelia kwa furaha. Kwa hiyo jambo lilikuwa zuri. Usifanye mchezo kumfunga Azam goli 3.
Ndio timu pekee.
Azam hii unayaona, kwa sababu unakaa naangalia pale Akamiko akuwepo, Yahya Zayd akuwepo, Faisal Salum akuwepo, Kipre Junior akuwepo, Jibril Sila akuwepo, lakini wote alikuwepo, Idi Nado alikuwepo, lakini wote kwa ubora wao nimemnyuka 3, nimemlabua vibaya sana. Kwa hiyo lazima wana Simba wote wafurahi, kila mtu awe furahani siku ya leo kwamba Simba amepata matokeo.